Maanake kuna watu wanaweza wakahisi hapa sisi tunasaga kunguni, wakaanza kutuchukia, wakatuletea matusi.
Mimi ndio
It's a good thing kwa sababu hata ligi yetu Aziz Ki bado ana interest. Kuna timu za South Africa huko zina Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, wote bado wanamtaja.
Mimi binafsi pia sipingi ambacho mmekizungumza, lakini naendelea kusisitiza kwamba ili kuepusha mkanganyiko, hivi vilabu vinatakiwa viwe vinatoa taarifa rasmi ambayo imenyooka. Kama tunasema kwamba hii taarifa ambayo tunaipokea kutoka kwa Ally Kamwe sasa hivi, nadhani ndio ilitakiwa iwe taarifa ambayo tuliipokea wakati Aziz Ki anaondoka. Isingeleta mkanganyiko wala isingeleta maswali. Ni vizuri tukapewa taarifa ambayo imenyooka mapema, tusiulizane maswali mengi, tujadili kwenda kwake huko amefanya nini na kurudi kwake amekwama wapi pengine.
Sasa unajua shida nyingine huwa inatoka wapi, Jessica? Unajua sometimes hivi vilabu vyetu, hasa vilabu vikubwa, taarifa mle ndani zinakuwa tofauti. Yaani mle mle ndani nyinyi wenyewe. Yaani kwa mfano inawezekana hapa Evans ndo rais wa timu, alafu mimi makamu wa rais, alafu wewe msemaji. Sawa? Unakuta huyu Evans kuna kitu anakijua yeye mwenyewe, hajaniambia mimi makamu. Na unakuta kuna kitu kingine ambacho nakijua mimi, wewe msemaji umepata taarifa kutoka kwa makamu ambayo, kutoka kwa rais ambayo mimi makamu siijui. Kwa hiyo matokeo yake wewe utakwenda kucommunicate kitu ambacho unakijua wewe, ambacho labda huyu yeye alikupa taarifa ambayo labda haijakamilika au sio ya kweli. Matokeo yake utatoa kile ambacho wewe unakijua, alafu baadaye anakuja anakupa taarifa nyingine tofauti, kwa sababu it's quite possible hiki alichokizungumza Ali hapa wakati ule thank you ilipotoka, it's quite possible hii information ilikuwa haipo, ikaja baadaye kwamba jamani, lakini mnajua hawa Wydad walisema kwamba watamuassess kwa miezi 3, ndio mnashtuka pale, he, mbona tulishasema thank you. Umeelewa? Ndio unprofessionalism ambayo huwa inaendelea wakati mwingine ndani ya klabu to the extent kwamba na mfano wake ndo kama hiki nilichokwambia kwamba mimi niliona message kabisa ambayo mwanahabari mwenzangu mmoja alizungumza na mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga na figa iliyokuwepo pale ni dola 600,000. It means kwamba hicho ndio alichokuwa anakijua, so it also means kwamba hiki kilichozungumzwa na Ali hapa alikuwa akijui wakati huo, na inawezekana kabisa kwa haya mambo yanavyoendelea kwenye vilabu vyetu, you never know, kwa sababu usisahau mwezi Novemba hapa kuna watu walimfanyia Karia endorsement. Leo tunasikia kwamba Karia hatakiwi.
Okay,
Zote hizo ni taarifa. Kwa hiyo it's quite possible kwamba hata huko ndani kwenyewe watu wahusika kabisa wa ndani hawana taarifa sahihi kama ilivyo kwetu sisi tulioko nje.
Sawa, lakini Stephane Aziz Ki kama atarudi itakuwa ni vizuri pia kwa wananchi.
Akirudi mshono unaendelea kama kawaida.
Anaendelea alipoishia.
Anaendelea alipoishia na Yanga, wana Yanga wao watafurahia kwa sababu watakuwa wamepata jembe lao.
Hapa unajua kuna mjadala mwingine mimi nataka kuanzisha.
Tusiuanzishe sasa hivi.
Usianzishe mjadala.
Mimi naweza nikauchagiza tu, sio lazima tuujadili.
Labda tu
Sawa, tuende nao.
Tunaamini ligi yetu ni ligi bora, lakini mmoja kati ya wachezaji wetu bora kabisa wa wakati huu anakwenda kufanyiwa assessment Wydad, haridhishwi naye.
Ndio ilivyo.
Hiyo inazungumza nini kuhusu ubora wa ligi yetu?
Hiyo si ipo tu, kuna mtu anaweza akatoka hapa akaenda kwingine na akafeli ama akafanikiwa. Hii haitoi ubora wa ligi, inategemeana na mahitaji tu. Kuna mchezaji anaweza akatoka Morocco kwani kipa wa Simba si alitoka huko Morocco kwenye ligi bora?
Musa Pinpin Camara katoka Morocco.
Kipa yule nani Mwarabu.
Ayub Lakred.
Si alikuja hapa ametoka kwenye timu kubwa na ligi bora, amekuja hapa baadaye watu wakasema haoni. Unaona, kwa hiyo hivyo vitu vinawezekana.
Lakini kwa unavyoijua wewe Morocco, do you think kama kweli angekuwa ni moja kati ya makipa bora kule angeondoka?
Na sasa inategemeana, kuondoka itategemeana na mahitaji. Jeff, ni dakika ya 27. Asante sana wote ambao mnatuandikia. Saleh Amir yuko na sisi na Bruki Tiger, Duli Abdul nimekuona na Baraka Malia, Tolga Sarites yuko na sisi vile vile na Mohamed Ali Abdallah yuko na sisi, anasema Ki amekodishwa. Alex Mdachi yuko na sisi vile vile na Rasongo Missile, mpira wetu wa bongo, uongo uongo mwingi sana. HD Doto, asante zaidi. Taarifa ya Ally Kamwe imechomesha mkeka hapo. Taarifa ilikuwa kama ya kuuza dafu.
Sasa Juma, nilikwambia nilitoka nje kwenda kupokea simu ya mchezaji mmoja wa zamani wa Tanzania ambaye alikuwa anacheza nje na sasa hivi anafanya kazi huko.
Ndio.
Nikamtumia message kumuuliza kwamba Baada ya hiyo sauti tuliocheza hapo ya Ali, mimi nikamuuliza huyu bwana kwamba je, mlipewa release letter kwa ajili ya hao wachezaji? Jibu lake lilikuwa hapana, ilikuwa ni mkataba wa vilabu tu wa mkopo. FIFA walitupa room ya kusain wachezaji kwa miezi 3.
Okay.
Kuna message ya mwisho hapa kaandika viongozi wa mpira wengi hawajui sheria. Sasa sijui anamaanisha viongozi wa kwao huko au wa kwetu sisi, lakini ndio hicho kwamba Ali hapa kasema wao walitoa release letter. Huyu hapa yeye anasema wachezaji hao watatu waliowasajili.
Ali amesema wamepewa release letter.
Si sauti hiyo hapo ipo au umesahau?
Haya, endelea.
Nyoka kaka.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikamuuliza baada ya kusikia neno release letter hapo, mimi nikamwandikia message kwamba kaka, nyinyi hao wachezaji watatu mlipewa release letter zao? Akaniambia hapana, ilikuwa ni issue ya nani tu, ilikuwa ni issue ya mkataba wa mkopo.
Okay.
Kwa hiyo it's quite possible kwamba hata hiyo pia ndio kilichoendelea kwa Aziz Ki.
Inawezekana.
Quite possible.
Alright.
Lolote linaweza likatokea kwenye ulimwengu wa football.